Malengo ya klabu ya Young Africans katika msimu huu kucheza katika michuano ya kimataifa yamepitiliza vile ambavyo wao walikuwa wanatarajia. Walikuwa wana lengo la kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, na kwa bahati mbaya waliweza kutolewa katika hatua ile ya mtoano kufuzu katika hatua ya makundi, na waliweza kurejea katika kombe la shirikisho barani Afrika, na wameweza kufuzu kwa hatua kubwa sana kutoka katika hatua ya makundi kuja katika hatua ya robo fainali, na hivi sasa wamekuwa na matamanio makubwa sana kutoka katika hatua ya robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali, na wamepitiliza na kwenda mbali baada ya kupata matokeo dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria. Walipata bao 2-0 wakiwa ugenini na kufanya klabu hiyo na viongozi wake na wachezaji hata wadau wa soka mbalimbali wa klabu hiyo Young Africans kutamani kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Sasa kubwa zaidi ni rais wa Young Africans Engineer Hersi Said ameweza kuzungumza mara baada ya Young Africans kurejea nchini Tanzania na kuanza maandalizi kwa ajili ya kuwapokea Rivers United kwenye mchezo wa marejeano ambao watacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Licha ya Young Africans kuwa tayari ina ushindi wa bao 2-0 na watakuwa wako nyumbani, hizo bao walizoweza kuzipata ugenini, wamekuwa na morali kubwa sana ya kuweza kutinga katika hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Rais wa Young Africans ameweza kuzungumza kwamba Yanga ni klabu kubwa yenye historia kubwa sana na malengo ya klabu hii miaka yote katika ushiriki wake kwenye mashindano ni kutafuta ubingwa. Ukivuka nusu fainali ya kombe lolote lile ambalo wazo linakujia pekee ni kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali. Kwa nini isiwe Yanga kuweza kupata nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika? Hicho ameweza kukizungumza rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na kuweza kuuliza pia kwa nini isiwe Yanga kwa msimu huu kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu tayari ukija ukiangalia timu ambazo Young Africans wanakutana nazo hivi sasa wameanza kuwa wakizimudu katika michezo ambayo wamekuwa wakicheza, wanapata matokeo mazuri hata wakiwa ugenini na wakiwa nyumbani vile vile wamekuwa wakipata matokeo mazuri. Hivi sasa pia katika klabu zinazoshiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans inaonekana kuwa ni klabu tishio kwa michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo hata morali ya viongozi wa Yanga, wachezaji wa Yanga, mashabiki wa Yanga, hata wachezaji pia na wadau mbalimbali wamekuwa malengo yao ni kutamani kuweza kufika katika hatua ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu. Kwa hiyo rais ameweza kuzungumza na kutoa mawazo yake na kuzungumza kile ambacho amekiona yeye na matamanio yao Young Africans kwa msimu huu kuweza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika. Na ameuliza kwa nini isiwe Yanga kupata nafasi ya kuchukua ubingwa wa Afrika? Wewe kama mdau wa soka unaweza ukawa pia na maoni yako kwa namna ambavyo unaiangalia Young Africans hivi sasa. Imecheza katika hatua ya robo fainali mchezo wa kwanza, pia inaenda katika mchezo wa pili. Kiwango ambacho umekiona Young Africans, je, inaweza ikafuzu katika hatua ya nusu fainali na kwenda kucheza katika hatua ya fainali na kuweza kuchukua kombe hilo la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri wakati wote. Unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.